According to Malcolm, Malcolm says that this guy is HIV positive because apparently research has been done and that is what has been discovered.
Valentine Day ilipoisha tu, mitandao ya kijamii Afrika ililipuka, especially Twitter, Facebook na Instagram. Huko TikTok ndo usiseme. Video na picha zikimwonyesha mwanaume mwenye asili ya Kirusi, Russia, akiwa anawasogelea wanawake masokoni, barabarani na hata kanisani. Lakini kilichoshtua zaidi sio mazungumzo yake, ni kile kilichofuata nyuma ya pazia. Leo kwa undani tunaingia ndani kabisa ya sakata hili na kukuelezea kinaga ubaga, sheria, maadili na hatari ya teknolojia mpya. Serikali ya Ghana imeiomba rasmi serikali ya Urusi kupitia ubalozi wake uliopo nchini Ghana imrudishe raia wake nchini kwao kwa sababu anashutumiwa kwa kuwarekodi wanawake bila ridhaa yao na kuwasambaza katika mitandao ya kijamii. Waziri wa teknolojia wa Ghana, Sam George, amesema tutatumia kila rasilimali tulionayo hata Interpol, lakini kuna tatizo moja kubwa.